Karibu, hapa ni eneo la TFF Radio katika banda la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Hili ni sehemu mojawapo ya sehemu nyingi ambazo zimeandaliwa hapa kwa ajili ya maonesho ya Sabasaba. Katika kibanda hiki au banda hili na kitengo cha redio, mimi hapa nazungumza ni Adam Salumu Ngamba ambaye ndio msimamizi wa kitengo cha redio wa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania. Kwa title halisi naitwa ni Senior Media Officer, yani afisa habari mwandamizi wa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania. Redio hii imeanzishwa kuanzia mwaka 2020 na ikiwa ni wazo katika utekelezaji wa sera za Rais Wallace Karia ambaye wakati anaingia madarakani aliahidi kwamba atakuza na kuimarisha zaidi kitengo cha habari na mawasiliano. Na hii TFF Radio ni kwa ajili ya kuimarisha kitengo cha habari na mawasiliano ili kupasha habari nyingi zaidi na zenye uhakika zaidi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, hususan zinazohusiana na mpira wa miguu, ambapo shughuli nyingi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF hapo awali zilikuwa zinaenda kwa uchache. Kwa hiyo ili kuongeza publicity, yani kuweza kuifahamisha zaidi TFF katika jamii yote kwa ujumla, inabidi kuwa na chombo cha habari cha Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambacho kinafika maeneo mengi zaidi. TFF Radio inafika maeneo mengi, ni duniani kote, kwa sababu inapitia online, yani kwenye mtandao. Ni radio mtandao ambayo inapatikana ulimwenguni kote. Inamaanisha kwamba kila eneo lililopo ambapo watu wapo, na mpira wa miguu unagusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo radio hii inafika kwa watu wengi zaidi. Ukitaka kuipata radio hii ni sharti uwe na internet. Kwa maana hiyo unakwenda katika kudownload katika application moja kati ya zifuatazo: Zeno Radio, Radio Box au Simple Online au Simple Live Online Radio. Hiyo ukidownload hizo basi unaweza kukutana na eneo la kuambia kwamba tafuta, yani una search TFF Online Radio. Baada ya kusearch pale basi una like na kusubscribe. Alafu hiyo inakuwa ni umejiunga permanent. Kwa hiyo ukipata kuipata unaipata katika mtindo huo. Lakini hivi karibuni tutakwenda katika frequency za kawaida. Mambo yakienda sawa, sipunde tu tutabadilisha kutoka kwenye mtandao, tutakuwa na mtandao lakini pia tutakuwa na frequency za kawaida mambo yakishakaa sawa. Lakini kwa sasa bado tuko katika online. Na hii yote ni juhudi ya Rais wa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania Wallace Karia ambaye aliahidi kwamba ataimarisha kitengo cha habari na mawasiliano kwa ajili ya kuongeza publicity ya shughuli zote zinazofanywa na Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo nikuambia tu msikilizaji na wewe ambaye unatazama kwamba kama ulikuwa unajiuliza TFF ina chombo chake cha habari, nikwambie kipo na vipo. Mbali na hapa kuna vitu vingine, lakini mimi nazungumzia kwa upande wa redio peke yake kwamba redio hii inapatikana na vipindi mbalimbali vipo. Kwa wale wapenzi wa zile za enzi, wale wasema vijana wa zamani ambao ni wazee wa sasa, lakini wanakumbana na ladha zote za zamani na za sasa, wanaweza kuipata kipindi chao kabisa maalum kwa ajili yao, kinaitwa Za Kale Dhahabu. Kinapatikana siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka saa 9:30 alasiri. Lakini pia kuna kipindi cha kila siku ambacho kinarushwa TFF Radio kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kipindi kinaitwa Morning Test. Hicho kipindi kimekusanya habari zote, habari za michezo, habari za kijamii, habari za kisiasa, habari za elimu na kadhalika. Zote zinapatikana katika kipindi hicho kimoja cha Morning Test ambacho huanza saa 2:30 mpaka majira ya saa 5 za asubuhi. Lakini mbali na hapo kuna kipindi kinaitwa Soka Weekend. Soka Weekend kipo siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 5 mpaka saa 7 mchana. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe au kinawapa fursa wadau wengi wa soka kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na mpira wa miguu. Mbali na kipindi hicho cha Soka Weekend au Weekend Soka, kuna kipindi kingine kinaitwa Pilato. Hiki sasa ni kipindi maalum kwa ajili ya watu kuzifahamu sheria 17 za mpira wa miguu Tanzania, mpira wa miguu duniani. Lakini kwa hapa Tanzania ni kipindi ambacho ni maalum kwa ajili ya watu ambao huwa wanajiuliza maswali mengi, wala kwamba waamuzi wako hivi na hivi, lakini mambo gani ambayo yanaongoza waamuzi katika kufanya kazi zao. Hiyo yote utaipata katika kipindi hicho cha Pilato ambacho kipo siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 5 mpaka saa 7 mchana. Ukiacha hiyo, ili ujue soka lilitoka halikutoka hivi hivi, kuna wakongwe wa soka ambao huwa wanazungumza katika kipindi chao maalum, wanasema mwana soka wa kale. Kipo siku ya Alhamisi. Kipindi hicho kinaanzia saa 5 mpaka saa 7 mchana. Kipindi maalum kabisa ambacho tunapata kina DB Jonas Lunyamila, unapata kina Boniface Pawasa, unapata kina Sunday Manara, kina King Abdalla Kibadeni Mputa, unapata kina Dua Said, unapata kina George Magere Masatu, unapata na wadau wengine mbalimbali ambao walicheza soka miaka hiyo.
Ambapo sisi, mimi na wewe, inawezekana tulikuwa bado wadogo, lakini wao walicheza mpira kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hicho ni kipindi maalum ambacho kinapatikana. Kwa hiyo kwa kifupi tu, TFF Radio imekuja kuwa mkombozi wa habari za mpira wa miguu, hususan tunazungumzia soka. Kama hiyo haitoshi, ikaona kwamba TFF ikaona kwamba kuna haja ya kuungana na jamii katika changamoto ya masuala mazima ya ndoa. Ndoa zimekuwa zikishekisheki sana. Kwa hiyo tukaanzisha kipindi maalum kinaitwa Soft Night ambacho kipo kila siku ya Jumanne tu saa 4 mpaka saa 6 usiku. Hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kifamilia, masuala ya kijamii. Tunajua kama familia ikiteteleka basi hata kazi inaweza ikayumba. Kwa hiyo ili familia iwe imara lazima kuwe na ndoa ziwe zimetulia. Kama ndoa zimetulia nyumbani, basi tunaamini kabisa kwamba hata kazi zitafanyika vizuri na maendeleo. Hata mchezaji kama kwake kuna shida, basi ndio maana huwa anaomba ruksa kwamba twende kutatua matatizo ya kifamilia. Maana yake nini? Maana yake unaweza kuwa na changamoto. Kwa hiyo ili kutatua changamoto hizo, kuungana na jamii, hatuwezi kuwa mbali na jamii. Kuungana na jamii hiyo, tukaona kwamba kuna haja ya kuwa na kipindi maalum kwa ajili ya kushauri masuala mazima ya kifamilia. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapatikana katika TFF Online Radio.
Okay. Mnahusika na kutangaza nani mashindano ya soka?
Ndio, ni muhimu kabisa kwamba TFF jukumu lake la kwanza, TFF Radio ni mpira. Popote pale palipo kuna na mpira ambao tumekubalia kisheria, manake kuna haki ya matangazo. Kuna watu ambao wanaweza kuwa, kwa mfano Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mwenye haki ya matangazo ya redio ni TBC, lakini pia mwenye haki ya matangazo ya redio online ni TFF. Kwa hiyo kwa mpira wa miguu kwa hapa Tanzania, kwa ligi ya Tanzania tuna haki ya kutangaza kila mechi, lakini pia kwenye mashindano kama kombe la shirikisho, labda ngao ya jamii na mashindano mengine yote, timu za taifa, timu za wanawake, timu za wanaume, zote tuna haki ya kutangaza. Kwa hiyo matangazo hayo yote huwa yanapatikana mubashara kabisa kuandika viwanja mbalimbali. Tunakuwa tunakwenda mahali mbalimbali. Hivi karibuni tulikuwa Zanzibar, tulikuwa Arusha, tulikuwa Dodoma, tulikuwa yani kila kunakokuwa na mechi lazima TFF Radio iwepo kwa ajili ya kutangaza michuano hiyo live bila chenga.